Kumekuwa kuna mjadala mkubwa sana ambao unaendelea kwa sasa kutokana na Diamond kwenda kumpokea Trey Songz ambaye yuko hapa nchini Tanzania, ambaye amealikwa kwenye tamasha ambalo litafanyika hapa nchini Tanzania. Sasa mjadala umekuwa mkubwa zaidi kwa sababu ni kama watu wanahisi Diamond hakustahili kwenda kumpokea Trey Songz pale airport, na Diamond alienda na msafara wa magari yake ikiwepo Rolls Royce ambayo Trey Songz aliweza kupanda, na Diamond hakuishia tu kupanda, Trey Songz hakuishia tu kupanda, bali Diamond pia alikuwa dereva, imagine. So Diamond Platnumz alimuendesha Trey Songz mpaka hotelini na mambo mengine yakaendelea. Sasa mjadala mkubwa zaidi ni kwamba kwa nini Diamond Platnumz ameenda kumpokea Trey Songz. Nimeona pia baadhi ya wachambuzi na wenyewe wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya, na wengine wameenda mbali zaidi na kusema kwamba Diamond ni mkubwa kuliko Trey Songz. Na kwa nini Diamond Platnumz aende kumpokea Trey Songz? Kwa sababu hiko kitu kilitakiwa kufanywa na waandishi wa habari, labda na mashabiki na wale wengine ambao walikuwepo pale kwa ajili ya kucheza ngoma na vitu vingine kama hivyo. Binafsi mimi kwa Diamond Platnumz kwenda kumpokea Trey Songz, sidhani kama kuna ubaya, kwa sababu Diamond Platnumz mwenyewe hawezi tu kusema anaenda kumpokea. Lazima kutakuwa kuna makubaliano ambayo yalitokea, ndio maana Diamond Platnumz akaweza kuonekana pale. Lakini pia Diamond Platnumz ni iconic hapa nchini Tanzania, yani yeye ndio msanii bora zaidi na pendwa ambaye anazungumzwa sana kwenye midomo ya watu hapa nchini Tanzania. Yani unapoenda ugenini, sitegemei wewe ukafika ugenini ukatafuta mtu ambaye hazungumziwi. Ndio maana nafikiri hata walioandaa tamasha waliangalia mbali zaidi, wakaona kwamba tukimtumia nani kuonekana hapa italeta impact gani. Ndio maana mpaka sasa hivi watu wanaizungumzia show ambayo ataifanya Trey Songz kwa sababu ya kile ambacho Diamond Platnumz ameenda kukifanya. Na ukifuatilia vizuri, Diamond ameenda tu kumpokea and then akampeleka hotelini. Baada ya hapo story ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo ukifuatilia pia ni namna ambavyo waandaaji wameangalia ni nani ambaye anastahili kulipeleka hili jambo mbele zaidi. So Diamond Platnumz kuonekana pale kumeleta attention. Kwa hiyo binafsi mimi naiona ni biashara kwa Diamond Platnumz, yani hakwenda tu yani kwamba kushow off, kwamba kuonyesha kwamba anamkubali sana Trey Songz. Hapana, ameenda pale kwa sababu ni biashara. Yani waandaaji, pointi yangu ya msingi ya kwanza, waandaaji walimapproach Diamond Platnumz kwa ajili ya kufanya hilo tukio, kwa ajili ya kumpokea. Hilo la kwanza, kwa sababu ukifuatilia vizuri kwa ukubwa wa Diamond Platnumz hawezi kujipeleka mwenyewe. Lakini pia nimesikia mchambuzi anazungumza kwamba Trey Songz sio msanii mkubwa. Of course, unajua unaweza ukasema sio msanii mkubwa, lakini ukizaliwa tu Marekani wewe tayari ni mkubwa. Yani ndio maana leo akina Diamond Platnumz wanatamani kwenda kufanya shows Marekani, si ndio? Sasa ukifuatilia rekodi ambazo tayari ameshaziweka Trey Songz, huwezi kusema kwamba sio msanii mkubwa. Yani labda useme sio msanii ambaye yupo kwenye chati kwa sasa hivi, ila ukizungumza kwamba ni msanii mkubwa au sio msanii mkubwa, huwezi kusema Trey Songz eti ni mdogo kwa Diamond Platnumz. No. Alisema pia Davido, no. Yani Trey Songz ni mmoja kati ya wasanii ambao ukiingia ukaangalia kwenye Wikipedia kile ambacho amewahi kukifanya, unaweza ukagundua sasa ni msanii wa aina gani. Achana na ma net worth, achana sijui kwamba saizi Instagram ana followers wangapi, achana na hizo zote. So kwa Diamond Platnumz kwenda kumpokea pale, kwanza mimi nampongeza Diamond kwa sababu amefanya jambo ambalo hata Trey Songz lazima tu atapost, yani kwamba kuonyesha kwamba kuna msanii mkubwa alikuja kunipokea. Unajua siku zote wakubwa wanapokeana, yani huwezi kumpeleka pale msanii mdogo akaenda kumpokea Trey Songz. Kwa hiyo wakubwa kwa wakubwa lazima wapokee. Hata kuna siku Diamond Platnumz ataenda Marekani, so kumapproach Trey Songz kufanya naye jambo lolote akiwa Marekani inakuwa ni rahisi kwake. Kwa hiyo kingine sasa, Diamond Platnumz ametengeneza ukaribu. Wewe leo hii ukitaka kwenda sehemu ambayo ni mgeni, lazima utatafuta mwenyeji kwamba nani atanipokea, nani atanionyesha mazingira, nani atanisaidia katika mitikasi zangu. Kwa hiyo kwa Diamond Platnumz, hata kama ana watu wengi Marekani, lakini huwezi kujua connection ambayo yuko nayo Trey Songz pia, kwa sababu kila mtu ana nafasi yake. Huenda pia Diamond Platnumz kuna siku ataenda Marekani atamhitaji Trey Songz. Kwa hiyo katengeneza connection, ukaribu baina yake yeye na Trey Songz. Tumeona Diamond Platnumz alifanya ngoma kwa Masava Remix, tunaijua hiyo. Watu wakazungumza wakasema kwamba huyo msanii bana ni wa zamani sana, hana nguvu tena kama zamani na nini na nini, stories nyingi. Lakini unapokuja kuwaangalia wasanii ambao wanatoka Marekani, mtu anaweza akafanya ngoma muda mrefu sana, lakini bado akawa kwenye chati ambazo wewe huwezi kulinganisha na msanii wako ambaye anatoa ngoma labda kila mwezi, kila wiki. Umeshanielewa? Kwa hiyo Diamond katengeneza connection, lakini pia Diamond kampokea msanii mkubwa mwenzake. Yani hawa ni wasanii wawili wakubwa wamepokeana. So Diamond Platnumz kaonyesha kwamba yeye pia ni mkubwa hapa Tanzania, lakini pia waandaaji wamefanya hivyo ili kuiboost pia show yao, na ndio maana wakaangalia wakaona mwenye impact ni nani. So Diamond pale hajaenda bure, inamaanisha kalipwa. Yani huwezi kuniambia Diamond Platnumz kwamba kwa sababu ni mtu wa biashara, yani hawezi kuwa ameenda pale kwa ajili ya kutaka collab, no. Yani kalipwa, lakini pia yeye mwenyewe katengeneza connection na kafanikisha hilo. Ndio maana ukiangalia namna ambavyo sasa hivi watu wanaizungumzia show ambayo atafanya Trey Songz, wanaizungumzia kwa ukubwa zaidi. So nimeona pia Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambaye ameenda kucomment kwenye post ambayo bwana mchambuzi alizungumza na akasema kwamba ameshangazwa sana na Diamond Platnumz kwenda kumpokea Trey Songz. Akawa ameomba mwenye pointi za msingi aje aweze pia kuzungumza kwamba kwa nini, amwambie why, kwa nini Diamond Platnumz ameenda kumpokea Trey Songz. Of course ni jambo jema, kahoji vizuri, anapongeza hilo kwa sababu lazima kuchallenge kwamba inakuwaje kwamba wewe msanii mkubwa ambaye tunakuaminia hapa Tanzania, afu then unaenda kumpokea msanii ambaye labda alikuwa ana hit zamani, sasa hivi afanye vizuri sana, kwa nini uende kumpokea pale? Labda umejishusha, umejipunguzia ile credibility ambayo uko nayo na nini na vitu kama hivyo. Kuhoji kitu kama hiko ni kitu poa zaidi, lakini kimsingi ni kwamba kuna biashara. Unajua biashara ni moja kati ya kitu ambacho huwezi kukiingilia. Ndio maana kuna mtu anahama television fulani au kituo cha redio fulani anaenda kingine. Kwa sababu gani? Ya biashara. Hivi karibuni tu hata wewe mchambuzi nikikwambia kwamba umemuona Selemani Mwalimu alichokifanya. So biashara, lazima tuheshimu biashara. Unajua sometimes unaweza ukamtukana kwa nini umefanya kitu fulani, lakini biashara, mtu kaekewa mzigo, huwezi kuniambia kwamba kwa zile dakika chache ule msafara ambao ulikuwa na King'ora, ulikuwa unaongozwa kabisa kwamba Diamond Platnumz labda kapewa milioni 150. Imagine kwamba eti utaikataa milioni 150, labda mfano tu nimetoa, imagine yani kwa dakika zile za kumpokea. So huwezi kusema pia anajaribia brand kwa sababu Trey Songz sio msanii wa Tanzania. Aliuliza pia kwamba kwa nini kwamba Diamond je anaweza kumpokea Davido? Unajua kuna wasanii mko kwenye rank moja, yani Davido, Wizkid, Burna Boy, kuna wasanii ambao mnakuwa kwenye rank fulani kwamba labda kwa sababu ya ushikaji ndio unaweza ukaenda, lakini eti uende tu kumpokea from nowhere kwamba wamekuwa approach, hapana. Nadhani hata pia kama hiyo approach ingekuwa kwa wasanii wa kawaida kama labda Wizkid kama alivyowataja bwana mchambuzi au Davido, asingeweza kufanya hivyo kwa sababu ni wasanii ambao yeye pia kwenye level zao yupo na anaweza akawa anawapita pia. So Baba Levo nilimuona hapa, yeye akatoa sababu yake akasema kwamba cha kwanza ni biashara kati ya benki ambayo ni CRDB na Lukuga, ambayo ndio hiyo Imbeju ambao anaenda kuperform. Lakini pia hiyo ndio point ya msingi ambayo hata mimi nimekuambia business. Yani when you talk about business, mtu anaweza kafanya chochote. Yani hauwezi kumtoa mtu kwenye swala la biashara na mambo yako wewe binafsi kwamba oh, yeah, sijui weka brand na vitu no. So akasema cha pili, Trey Songz ni mkubwa kuliko Lukuga. Nimekwambia pia, yani usiseme tu kwamba Trey Songz ni msanii ambaye bla bla, no, ni msanii ambaye rekodi zake Diamond hana, yani ni msanii mkubwa, afu pia kuzaliwa tu Marekani USA, wewe tayari ni mkubwa kuliko, yeah. So akasema la pili, Trey Songz ni mkubwa kuliko Lukuga, so Lukuga ana wajibu wa kumpa heshima yake kama msanii mkubwa mgeni anayekuja Tanzania. Haina ubaya ukipokelewa na msanii mkubwa kuliko wote Tanzania. So hiyo pia nimekwambia hata kabla sijasoma hii ya Baba Levo. Kwa hiyo wakubwa huwa wanapokeana, yani huwezi kusema kwamba leo hii Trey Songz angeenda kupokewa na msanii ambaye wa kawaida tu hana numbers na vitu kama hivyo. So akaendelea akasema, lakini pia Nilichokiona mimi ni kwenye chat ya Lukuga ambaye ni Diamond Platnumz na Trey Songz walikuwa na chat, ni namna ambavyo Trey Songz anamuomba Diamond aende kumpokea airport ili kuongeza nguvu ya promotion ya show yake pale viwanja vya Posta. Hicho pia nimekwambia kwamba waandaaji wameangalia kwa jicho la tatu kwamba tukimchukua nani anaweza akafanya hii show ikaongelewa zaidi, na wamefanikiwa kwa 100% kwa sababu kwa sasa hivi hata mimi nazungumzia hapa hiyo show. Na kingine amesema alikuwa anamwambia kila hatua tangu anaondoka Marekani, hata alipofika Amsterdam alimwambia pia ili ajue muda gani atafika Tanzania. Mwisho kaa tayari kwa dundo Diamond Platnumz featuring Trey Songz. So hiyo ndo end product. Yani unaweza ukazungumza mambo mengi, lakini end product inakuwa ni hiyo kwamba Diamond Platnumz lazima tu atafanya ngoma na Trey Songz kwa sababu ya upendo ambao amemuonyesha. Lakini pia hauwezi kuacha kusema kwamba Trey Songz ni mkubwa. Hauwezi kuacha kusema kwamba Trey Songz ana mafanikio makubwa kuliko Diamond Platnumz. Achana na mafollowers Instagram, achana na sijui net worth, achana na kwamba katoa ngoma mara ya mwisho lini. No, wasanii wa Marekani huwezi kuwafananisha na wasanii wa Afrika. Kwa hiyo kwa kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya ni moja kati ya jambo ambalo limemuongezea thamani, lakini pia kama nilivyosema mwanzoni linamfanya Diamond Platnumz hata akitaka kwenda leo Marekani na ana shida ya jambo fulani, akimcheki Trey Songz inakuwa ni rahisi zaidi. Hata kama walikuwa hawana hiyo connection, wamekuwa connected na waandaaji wa tamasha husika. Hii memory huwezi kuniambia kwamba Trey Songz baada ya miaka mitatu minne eti atakuwa ameisahau kwamba alishawahi kufika Tanzania akapokelewa na Diamond Platnumz. Lakini pia namna ambavyo magazeti, peji za udaku zilivyoandika zimempa nafasi pia Diamond kuonekana zaidi kwamba amekutana na msanii mkubwa Trey Songz kutoka Marekani, msanii tu kutoka Marekani. Inatosha kusema kwamba Diamond Platnumz amefanya jambo kubwa zaidi. So kwa wale ambao mmekuwa mkidoubt na mkijiuliza maswali mengi sana kwamba kwa nini Diamond Platnumz ameweza kufanya hivi, majibu nafikiri mtakuwa mmeyapata kwamba kibiashara imekaa poa zaidi kwa sababu Diamond Platnumz yuko na biashara na hao waandaaji, lakini pia kutengeneza connection, lakini pia kwa mujibu ambacho amekisema Baba Levo kwamba Diamond alikuwa na chat na Trey Songz na Trey Songz alikuwa anamuomba Diamond Platnumz aweze kumpokea ili kuweza kulifanya jambo lio kubwa, pia ni jambo jema. Lakini pia kufanya ngoma ya pamoja pia Diamond pamoja na Trey Songz ni jambo ambalo ni faida pia kwa Diamond Platnumz. So yote hayo ukiyachukua ukayaweka kwenye package moja, unapata sababu ya kwa nini Diamond Platnumz aliweza kwenda pale airport kumpokea Trey Songz akiwa na Rolls Royce yake na akawa dereva wake. Kwa hiyo Diamond Platnumz kumuendesha Trey Songz so big issue sana. Yani sio kitu cha kusema kwamba uanze kupigana nacho sana. No, wasanii pia wanapenda kudrive, ni vile tu maisha yao yanawafanya wawe na walinzi na nini. Wanapenda sana kuendesha magari yao kwa sababu huwezi kuniambia unanunua gari la B alafu usiendeshe. So ana enjoy pia, ni gari ya kifahari, kwa hiyo akionekana anaendesha sio hata kama anamuendesha nani, sio mbaya zaidi. So hayo mimi ni maoni yangu na kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Nasibu Abdul Diamond Platnumz kuweza kumpokea Trey Songz. Kumekuwa kuna mjadala wa hapa na pale. Una nafasi pia kuniambia kwenye sehemu ya comment maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya na wale ambao wamekuwa wakizungumza kuhusiana na kile ambacho amekifanya. Usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. I go by the name JS.